Sasa guys, mnaona huyu ni Mkenya wetu mwenye ameoshwa na alinipigia simu akanielezea vile kumekuwa. Hizi ni pesa zake zote zenye alituma kwa hiyo namba. Imagine hizi ni pesa za kwanza, unatumia mtu 9800 mpaka unamtumia na balance yako badala udelete balance. Eh? Ukitumia mtu pesa si hata una deletingi hii M-Pesa balance. Haya, after huyo conman kuona pesa imebaki akamwambia mtumie 210. Ndio hiyo akaituma tena. Hmm? Sijui kama mnaiona, ndio hiyo akatuma tena. Eh, unaweka pesa zote za nikiwaambia usiweke pesa zote kwa nini, mnaonanga kama nawaonea. Eh? Hizi zingine sitaendelea kuonyesha juu ni ID yake alikuwa amenitumia nimtafutie huyo mtu. No, alikuwa amenitumia ID nipigie customer care nione kama wanaweza reverse. Kumbe pesa ilikuwa already ishatolewa. So mimi haki ningemsaidia lakini haikuenda through. Hii namba ya 0743 76 39 23 ndio ilimuibia pesa. Yeah, ndio huyo. Pesa zake zote na wako Saudi Arabia. Nikiwaambia msikii. Hmm?
Hi ladies and gentlemen. So guys, mnaona hizi messages zenye ziko hapa. This is a friend of mine na alihave kutuma pesa. Sijui kama mnajua hizi zinaitangwa business online ama zinaitangwa whatever. So rafiki yangu yako Saudi Arabia, so akatumia, sijui alitrikiwa aje. Imagine unatuma pesa mara ya kwanza, hata ufikiri huyo mtu umujui, hata ujiulizi what about the next step? Unaona, ujiulizi hivyo, unatuma tu, unatuma tu, unatuma tu. Mtu anakuja tena anakudanganya. Sasa ndio to process sijui what hizi ma online business sijui zinaitangwa aje guys? Hmm? Zinaitwa aje? Kuna vile zinaitwa, lakini nikikumbuka nitawaambia. So best yangu akaambiwa mara ya kwanza tuma pesa fulani, so akatuma. Ya pili akaambiwa sijui ndio nini ifanyike, ongeza kiasi fulani. Imagine mtu anatuma 210. Mimi hata shilingi naweza tuma. Alafu sasa kikiumana ndio mnaanza kukuja kuniambia hapa ati oh Ivano sijui. Mi niliwaambia niko Kenya. Guys, you see this conversation? Eh? Mi nilimsaidia mali niwezavyo, lakini huyo mtu hakuna vile ningeweza mpata juu for once pesa sio zangu. Alafu kama ingekuwa ni kureverse, already huyo mtu alikuwa ameshatoa pesa. Juu huyu best yangu alinipigia like after 2 days ndio sasa ananipigia. Si huyo mtu alikuwa already ashatoa hizo pesa. Hata mtu anaweza toa hiyo pesa atupe line na anunue line nyingine. Ama guys, kama kuna vile mnajua vile tunaweza msaidia, pia nyinyi mnaweza niambia. Yeah, so mimi nimekuja hapa kuambia guys, ni nguo unataka kununua, kama ni sana sana Team Strong mnakoniwa pale TikTok. Sana sana kwa mafurnitures na manguo. Guys, imagine me, I have my own cosmetic. Mi nauza bado viatu za wanawake. Mi ndio nauza, mi niko na sirio yangu. Yani, lakini nakuanga nimeandika watu mimi maybe nikienda kuongezea stock ama kufanya mahesabu ndio naendanga site, but most of the time nakaanga hapa Kenya, hapa kwa nyumba. So guys, kama ni kitu unataka, maybe umeona huko kwa TikTok na maybe uko majuu, Sio lazima ukue Saudi ama wapi, ama uko maybe uko Qatar, uko Dubai, uko Kuwait, uko Jordan, na maybe kuna kitu umeona pale TikTok. Eh? Nitume. Hmm? Before utumie hao watu pesa, nitume niende nikuangalilie, but mimi sitaenda bure ati nitoke hapa niache kazi zangu niende nikakufanyia research. Ah ah. My friend, tutakubaliana utanilipia fare. Juu mimi naenda sababu yako. Eh?
Tuseme mimi nitawapigia simu, tuseme ni nguo unataka kununua ama viatu ama maybe furniture. Guys, hata kama unataka kununua kitanda, unataka kununua kiti, me I have a lot of friends. Na hata mimi mwenyewe nitakuja, tuseme unataka L6 kama hii yangu, ama maybe unataka office chair kama hii yenye nimekalia, sijui kama mnaiona, kama unataka hiyo, kama unataka kitanda kama ile yangu mnaionanga huko, kama unataka whatever, ikuwe tu ni furniture. Guys, mimi nitaenda hapo kwa site nikwambie ni pesa ngapi na nishonewe hiyo kitanda ama kiti ama whatever. Na hiyo kiti ni usinipee pesa. Hiyo kiti nitalipa na pesa yangu ama kitanda ama whatever. Ipelekwe mpaka kwenu. Ikifika kwenu ndio sasa utanitumia pesa. Tuseme kama ni mabati, I have a lot of friends wenye hawawezi kukukon. Mimi am here, siwezi nikawakon. In case nikikukon utakuja hapa tu nianike. I'm the Ivano TV, I'm in all social media platforms. And I know the pain of losing your money. I know how hard you have been searching for it. So, mimi niko hapa, unataka mabati, unataka simiti, unataka nini, anything concerning about hardware. Mimi utakuja, kama unaona ni kama unanishuku, niletee mtu wako. Niende site na yeye, tuulize hizo vitu ni pesa ngapi, alafu ushonewe vitu, na ukishonewa vitu utumie mtoto wako ama huyu rafiki yako ama nani, lakini mimi I'll be there watching what is happening, kama vitu zako zinaenda vizuri. Lakini mimi sio nitatumiwa pesa, utatumia pesa huyo mtu mwingine mwenye ni wako, maybe anaweza kuwa brother yako, sister yako, auntie yako, mamako, I don't know. Hiyo kitu ikimaliza ndio sasa unalipa pesa. Lakini hii kitu ya ati ulikuwa uliambiwa sijui uingie, sijui ni business online, sijui utapata nini, ukaingia. Sasa before au kuwa unaniconsult, after pesa yako imeenda ndio unakuja kuniambia, oh Ivano nisaidie, sijui pesa yangu imeenda. Mimi I'm not going to do that. Kuja tu niambie before. Ni kitu umeona ni business, ni business, ni online business umeona. Kuja uniulize, Ivano, hii nimesikia inaitwa sijui what and what, wewe ushaifanya? Nimeambiwa ati ukiingia na 25,000 ati uingize mtu sijui unapewa nini, eh? Sijui unaongezewa pesa, unalipwa kila mwezi. Hii kitu ni ya ukweli Ivano ama? Eh? Lakini si eti umeshakoniwa, umekuja hapa unataka nikupiganie. No, mimi kuna vitu zingine afadhali uniite, afadhali uniambie sikupendi, lakini vitu zingine mimi sitafanya. Walai sitafanya vitu zingine. Umeenda pale TikTok, umeona viatu mzuri za mtoto wako. Mtu amekwambia hii kiatu ni 1500. Wewe bila kuconsult mtu yeyote umetuma 1500. Haujui huyo mtu, haujui hata kwao. Pesa yako imeshaenda. Umemwambia ati wewe ni mjinga kwanza, unamwambia uko Gulf. Si huyo mtu ata nini, atakimbia tu na pesa yako juu anajua hakuna kitu yenye unaweza mfanyia. So manze, this has been, I have to address this issue. I have to address it. Kama uko Gulf na umeona kitu TikTok, nitumie hiyo namba kwanza niwapigie, nione kama ni watu genuine, na mimi mwenyewe ndio nitaenda kwa hiyo duka, ama unipe mtu wako twende na yeye kwa hiyo duka. Tukishafika hapo ndio nitakwambia yes, hii kitu ni genuine, sasa tumia mtu wako pesa, ama unitumia ama whatever, ama utumie the seller akudelivie kiatu yako. Lakini sio mnafanya vitu blindly, ati umeenda umeona kitanda mzuri huko TikTok, ati juu inauzwa cheap, eh? Juu inauzwa cheap, ushalipa pesa wewe. Ati sasa kikiumana ndio unaanza kutafuta The Ivano TV. Ah ah. Mimi niliwaambia niko, in fact I'm just here to help you. Mimi niko hapa ground. Niliwaambia niko hapa ground niwasaidie. Niwasaidie. Unajua guys, Hata kama unakuja Kenya, ongea na mimi niulize, Ivano TV, wewe umekaa hapo hapo Kenya, unaona ni side hustle gani yenye inaweza perform hapo Kenya? Unaona nafaa kuwa na a certain amount of how much ndio a certain amount ndio a certain business idea iwork. Mimi nitakuja nikuulize ni gani yenye iko kwa akili yako, juu there is no way utaona mimi niko na beauty shop na cosmetic na saloon, uone yangu ina run, useme unataka kuweka yako. There is no way. You must be having your passion. Unataka spare part, ni bookshop, ni biashara ya boutique, ni biashara ya kuuza ma detergents, ni biashara ya kuuza uniforms, ni biashara ya kunyoa watu, ni biashara ya kuuza mitura, ni biashara ya kuuza samaki ukitoa ushago, ni biashara gani? Ni ya cereal shop ama ni biashara gani? Eh? So mimi I'm just here to give you ideas. Mimi I just want you to, yani nataka kukuona step ingine. So guys, thank you so much for watching on to this far. Na kama unajua vile tunaweza saidia timu mwenzetu, Team Strong mwenzetu, uniambia. So guys, bye bye.